Moyo unadunda.
Moyo kudunda ndo kazi yake.
Assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Raha. Nashukuru sana. Mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji na mwandishi wa habari, na kama mlivyoona hivi karibuni nimehamia Tanzania moja kwa moja, na nikawa nafanya shughuli zangu mpaka siku moja Semu akaja akasema anaomba tufanye kazi mbali na kuweka mkataba mnono, lakini nafikiri kitu ambacho kilikuwa ni cha muhimu zaidi ya hicho ni ile heshima ambayo unaonyeshwa kama mwandishi wa habari, kwa sababu kuna mtindo wa uandishi wa habari kutothaminiwa na kupewa heshima ambayo unastahili. Nashukuru sana DSTV wameweza kufanya hilo. Oops.
TBC.
Wameweza kufanya hilo na niko tayari kabisa kuweza kufanya kazi nao. Kwa hiyo na nafanya kitu ambacho nakipenda. Premier League mimi nimeanza kutangaza, bila shaka wengine walikuwa hawajazaliwa hapo mwaka 2006. Sisi ndio mimi ndio miongoni mwa watangazaji wa kwanza kabisa wa kutangaza English Premier League kwa lugha ya Kiswahili duniani. Haijawahi kufanyika. Na mwaka 2010 kama mnakumbuka, pia kwenye kombe la dunia lililofanyika Afrika Kusini, matangazo ya kwanza kabisa ya kombe la dunia kwa lugha ya Kiswahili yalitangazwa na mimi pamoja na Charles Hillary. Kwa hiyo tunapoingia kutangaza ligi kuu ya England na DSTV, kusema kweli ni mwendelezo wa kitu ambacho nimekuwa nikikifanya kwa miaka mingi, na kwangu mimi pamoja na kuwa wananilipa, lakini na enjoy kwa sababu ni kitu mpira ningeuangalia anyway. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo, asante sana, na nashukuru kujiunga na familia ya DSTV. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Single Man Yankee Bilionea Magumi Pango chakula ukinipiga utanionea kula kula mpajacho mzigo mtaka chepeso ondoka na kibofu safari asubuhi mchana jua. Ila kwa majina ya wazazi naitwa Ali Nasor Chuma. Lakini kwanza ninafurahi na nimependa pia kwa sababu nilikuwa na followers katika channel zingine, lakini bwana DSTV wamenipa followers wa kutosha. Yaani followers wa kutosha. Miaka ya nyuma tulikuwa tukiona DSTV tunajua watu wenye pesa ndio wanafunga DSTV. Sisi wote tuna CTN, CNN, tunaangalia matukio tu ya vita, lakini sasa hivi revolution imekuja. Sasa DSTV hata kwenye nyumba za ajabu unaikuta imefungwa. Tena wamekurahisishia, unaweza ukanunua tu kile kingamuzi afu ukafunga na dishi lako. Wewe unasubiri nini tena? Lakini pia maneno mengi ni sumu, machache ni dawa. Dhohari is come to revolution of sales in Tanzania. Nimechukua muda mrefu kujifunza hii lugha, si unajua tena. Lakini tunakwenda kwenye msimu wa sikukuu. Hiki ndio kiini chetu cha hii ya leo. Tunakwenda katika kiini chetu.
Mkuu Semu ameongelea mengi kuhusu ambayo ofa yetu ambayo ipo hapa, lakini anasema kwamba ofa inaenda na maudhui ambayo ni mengi. Ameongelea mpira, sio? Ambapo tumeona tuna EPL, tuna La Liga, tuna UEFA Champions League ambazo nyingi zinaendelea, lakini pia tuna vya nyumbani vya kwetu kabisa, lakini pia tuna watoto. Watoto tunasema kwamba hatuwaachi nyuma. Wanasema watoto wanakaribia kufunga shule, watakuwa likizo, wanasema muda wa kugombania remote wanakaribia. Lakini DSTV tunakuambia kwamba sio tu kwamba utaangalia DSTV kwa kupitia TV, sawa? Kupitia app yetu ya DSTV Stream, mtu anaweza pia kuangalia maudhui, kile kifurushi ambacho amekipitia kwa kutumia simu yake, lakini kwa kupitia pia laptop, lakini mtu kama ana tablet pia anaweza kuangalia maudhui yake. Ni kweli kabisa, mambo ni mazuri na ni rahisi tu kupakua. Unaenda tu katika Google App au katika App Store, unaweza ukapakua app yetu. Mambo ni mazuri kabisa. Hata kama ukiwa safarini unasema kwamba TV umeiacha nyumbani, unaenda zako Moshi, na hisi hapa wakuu zetu wakiwa wanarudi kwao pale wakina Zuri wataweza kurudi na DSTV Stream, watakuwa wanaangalia, safari inakuwa vizuri kabisa. Asante sana mkuu, umetukumbuka kwenye vipara, tumefikiwa.
Wanasema kwamba umri unapozidi kwenda ukiona zile mvi zinachomoka chomoka unaanza kunyoa kipara. Anyways, lakini hapa sasa, hapa kikubwa zaidi ni kuongelea kabisa maudhui yetu ya nyumbani, na kama bosi Semu alivyosema kwamba tumekuwa na tamthilia ambazo ni mpya. Tulianza na tamthilia ya Chanda ambayo tulianzisha tarehe 2 mwezi wa 10, lakini pia tuna tamthilia ya Dhuhari ambayo ilianza tarehe 28 mwezi wa 10, lakini pia tuna tamthilia ambayo imetafsiriwa kwa Kiswahili ambayo inaitwa Sultan Amri nani Barbaros Amri ya Sultan. Ipo katika channel ya Mambo Moto ambayo inaendelea kulindima, tunasema Mturuki ndani ya DSTV. Sasa bila kupoteza muda, nilikuwa nataka niwape nafasi wale ambao wana tamthilia zao pendwa ambazo ni mpya kabisa, nitawaita hapa. Tutaanza na tamthilia ya Chanda ambapo namuona mzee wangu.
Kwa majina naitwa Saidi Zuberi maarufu kama Kimbembe, lakini kwenye Zohari naitwa Kizito. Mi ndo Kizito, tipu mchanga, tipu kokoto, similiki makasiriko. Lakini ukiyataka unayapata. Au sio? Mimi nashukuru sana kwa kuungana na familia ya DSTV, japokuwa najua mwanzo wangu ulianzia huku kwenye Mwantumu. Nafikiri sasa ni mara yangu ya pili tena nimerudi huku DSTV katika Zohari kwa kushirikiana na dadangu Florence. Nashukuru sana, nafikiri tuko pamoja. Jiandaeni kwa burudani. Nafahamu mnajua kwamba Kimbembe sijawahi kushindwa. Basi tuko pamoja inshallah.